Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Habari kwanza.
Safi, mambo vipi?
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Kwanza tukianza na ile kwanza, mtu tuambie siri ya kupendeza kwako kuvaa jezi ya wekundu wa Msimbazi ni ipi?
Siri ni kuwa kwenye klabu bora Afrika. Sasa hivi hatusemi Tanzania. Yaani sisi sasa hivi ni Afrika Afrika sana. Yaani siri yangu ya kupendeza na kuwa na afya njema na kuwa imara kama hivi na kuwa na furaha kama hii ni kwa sababu naishabikia timu ambayo ni bora, timu ambayo inafanya mambo makubwa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Hiyo ndo siri kubwa ya mimi kuwa hivi.
Okay, mchezo unaofuata mnaenda kucheza dhidi ya US Gendarmerie. Inaitwa kufa ama kupona, Simba afuzu. Nyinyi kwa upande wenu mnaonaje mchezo?
Sio mchezo mwepesi. Kama unavyofahamu kwamba kundi letu yoyote anaweza kuvuka kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo ni mchezo ambao utakuwa mgumu sana na ni mchezo ambao sisi kama wanasimba tumeuchukulia kwa uzito wa hali ya juu. Sisi kama mashabiki tunauona kwamba ni mchezo ambao kwetu ni kama fainali, hatuna cha kupoteza siku ya tarehe 3. Kwa hiyo always kwa Mkapa hatoki mtu, mashabiki tumeplay part yetu. Kama unavyoona leo tumejumuika hapa kuja kufanya uzinduzi huu, tutaendelea mpaka itakapofika siku ya mechi. Kwa hiyo tuna imani kwamba itakuwa ni mechi ngumu uwanjani, lakini nje ya uwanja kama hivi kwa hamasa sisi tuko vizuri, tunawaachia wachezaji wetu zile dakika 90 watakuja kufanya kitu gani. Lakini kikubwa ni kwamba kwa hamasa hii iliyoko na siku zote tunapokuwa na umoja na mshikamano ndani ya klabu yetu tunafanya mambo makubwa. Kwa hiyo kinachotokea tarehe 3 ni ushindi na tutaiwakilisha vyema bendera ya Tanzania na hatutawaangusha Watanzania kwa sababu siku zote Simba ndio anaweza kuipigania nchi hii kwenye soka la Tanzania.
Okay, tunafahamu Simba amekuwa na rekodi nzuri sana katika msimu takriban msimu minne imepita. Lakini kwa kipindi hicho tunaona kama timu kama UD Songo, Jwaneng Galaxy walikuja, lakini sherehe za wekundu wa Msimbazi zikaharibika. US Gendarmerie wanaenda kukutana na Simba, naye pia anahitaji matokeo ili aweze kufuzu. Simba kama Simba wamejipangaje kujizatiti kabisa siku ya Jumapili wanaondoka na ushindi na wana Simba wote wanaibuka na furaha?
Kujipanga ni benchi la ufundi. Nafikiri benchi la ufundi, makocha, viongozi na sisi mashabiki, mnaona kazi tunayofanya. Hii yote ni hamasa na hii yote ni sisi kutoa hamasa, kuhamasishana sisi wana Simba kuelekea hiyo game. Na ndio maana nimesema kwamba sio game nyepesi, tunajua kwamba ni game ambayo itakuwa ngumu, lakini tumejipanga kupambana na tumejipanga kupambana kuanzia uwanjani mpaka nje ya uwanja. Kama unavyoona hamasa ni kubwa, na kama tunavyohamasishana hivi, tunavyojitokeza kwa wingi, na pia tunawatia moyo wale ambao wanatupigania uwanjani. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kwa ukubwa wetu kama Simba na kwa jambo kubwa ambalo tunaliendea, tunaenda kupambana na timu ambayo tunajua na yenyewe inataka ushindi, itakuja kutuletea upinzani mkubwa. Kwa hiyo tumejipanga kufight na kupata ushindi. Kikubwa ni ushindi, na tuna imani kwamba kwa Mkapa hatoki na tutapata ushindi na tutashinda.
Wapinzani wenu walikuwa wanazungumza, wanasema hakuna chochote, nyinyi mtaendelea kubaki hapa hapa Tanzania, hakuna kuendelea kushiriki michuano mikubwa. Labda una nini labda la kuambia?
Walipigwa nje ndani. Tunasema walipigwa nje ndani kwenye hatua ya awali kabisa. Ile hatua ya mwanzo wanaanza T kwa Mkapa, T Nigeria. Wamefanya nini? Lakini sisi bado tupo, tumeingia hatua ya makundi na sasa tunapigania kuingia hatua ya robo finali. Tushaingia hatua ya robo finali mara mbili, hii mara ya tatu tuna fight. Wao wamefanya kitu gani? Mimi nachotaka kuambia kwamba waache mdomo, wafanye kazi kwa vitendo, waonyeshe kwamba na wao wanatuletea upinzani. Bado hawatupi upinzani. Wanatupa upinzani wa maneno ya kuzungumza mitandaoni maybe na sehemu zingine. Lakini bado hatujaona kazi wanayofanya kwenye soka la Tanzania. Watuoneshe upinzani kwenye soka la Tanzania, wafanye vitu vikubwa kama Simba anavyovifanya ili na wao waweze kuonekana. Simba ni klabu kubwa, hatuwezi kubishana nao kwa maneno, ila sisi tunabishana nao kwa vitendo. Kikubwa tunawaambia hivi, tunawakaribisha kwa Mkapa tarehe 3, waje washuhudie burudani. Na tunawaambia hivi, wale ndugu zao wanafika kesho, wasisahau kwenda kuwapokea kama kawaida yao, maanake wale ndo reception tunasema wale ni kamati ya mapokezi. Kwa hiyo wenyewe kazi yao ni kwenda kuwapokea. Kwa hiyo waende kuwapokea, wasiache kuwapokea ndugu zao wanafika kesho.
Kesho na waje kwa Mkapa, waje waone Simba analipambania vipi taifa, Simba anasimama vipi kuipigania taifa hili, wajifunze kutokea kwetu, waje washuhudie burudani kwa Mkapa.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi.
Waje uwanjani, wajitokeze, wanunue tiketi kwa wingi, shilingi 3000 mzunguko, 3000 yako tu unaingia kwa Mkapa, unashuhudia burudani, unafurahi na familia yako. Kwa hiyo watu waje kwa Mkapa kwa wingi, wajitokeze, waje waisupport timu yao. Shabiki ni mchezaji namba 12 uwanjani. Usipokuwepo uwanjani manake hamasa haipo. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi, tutie hamasa mwanzo mwisho, tuwachanganye wale. Kelele zetu tu zinawavuruga, sisi tunamaliza mchezo mapema kabisa.
Shukrani sana.
Asante sana.
Niambie mkubwa, habari yako?
Eh bwana, ina no mashwari kama kawa.
Kwema kabisa. Bwana, naona leo umekuja wewe, Wekundu wa Msimbazi walikuwa na hafla yao, lakini wewe bwana mpinzani umejitokeza. Hebu tuambie ujasiri wako uliotumia mpaka kufika katika eneo hili.
Naitwa Kijoka kidogo. Dunia yoyote ile lazima kuwe na mpinzani, mpaka serikali kuu kuna upinzani. Sasa unafikiri nitaitangaza vipi Yanga kama nisipojitokeza kwenye mambo kama haya? Lazima nitangaze hii brand ya Yanga, lazima nitangaze brand ya GSM, lazima nitangaze na uwepo wa klabu pia, kwa sababu tunakwenda kuwa mabingwa muda si mrefu eh. Kwa hiyo sasa hivi kila mmoja akija anakuja na hoja, vipi wenzenu klabu bingwa, kombe na vitu kama hivyo. Acha waende. Sitabaki nyumbani, tunawakilisha nyumbani. Wao wanakwenda kuwakilisha nchi, sinawakilisha nyumbani. Sasa lazima tupendane. Kwani ikiwa Yanga na Simba, KMC akija siku akipanda huko tusiwe naye sawa? Tunakuwa naye. Kwa kila kitu tunaamini kwamba kitakuwa vizuri. Kubwa zaidi najua wenetu anakwenda kucheza na watu wetu wanaingia kesho Alhamisi, sio? Watu watajitokeza kwa wingi kwenda kuwapokeza wadau US Gendarmerie pale. Watakwenda mchaka mchaka kuwapeleka mpaka mahala ambako pengine inawezekana ikatumika tumika mavitu fulani ili watu wazame, unaelewa hiyo? Kwa hiyo hakuna sehemu yoyote brother ambayo unaweza ukaenda bila kuwa na ushindani au bila kuwa na upinzani. Hivyo
Okay, tuangalie nafasi ya Simba. Simba wanaenda kucheza dhidi ya US Gendarmerie. Tukiangalia katika kundi la Simba, Simba wanashika nafasi ya tatu akiwa na pointi 7. Nafasi ya pili dhidi ya RS Berkane, nafasi ya kwanza dhidi ya ASEC Mimosas. Unaiona wapi nafasi ya Simba kushiriki michuano mikubwa almaarufu kama kombe la shirikisho barani Afrika?
interview zote ambazo nimeshiriki hapa nimekuwa nikizungumza tu nikiwaombea wasonge mbele, wawe wa pili wawe wa kwanza. Zina timu zinazotakiwa kwenda zinajulikana kwamba ni ngapi. Kubwa zaidi mimi nawaombea wasonge mbele kwa sababu unakwenda kuitangaza nchi, na naamini pia na serikali pindi kama Simba itachukua ubingwa huu, basi naamini serikali inatakiwa kufanya makubwa sana kwenye klabu ya Simba kupitia rais wetu. Kama wakifanikiwa kuchukua, huko mbele kuna mawe mzee.
Uko mbele kuna?
Acha kwanza nicheke. Huko mbele kuna mawe.
Kwa nini?
Ya, kuna timu zina ushindani.
Naam.
Na nikitazama kikosi chetu cha Simba kidogo ni kile kile, lakini kina jitihada. Ni kile kile, lakini unakwenda kukutana na wachezaji ambao wana ushindani mkubwa zaidi, timu ambazo zina uwezo mkubwa zaidi kuanzia mali, jezi, yani na kila kitu kwa uwezo wake. Kwa hiyo mimi nawaombea kheri, nawaombea baraka, na Mwenyezi Mungu awajalie Simba wasonge mbele, kwa sababu hakuna sababu ya sisi kuona kubaniana baniana.